Kwa majina, ndugu mwandishi wa habari, ninaitwa Cyprian Majura Musiba, mwanaharakati huru. Na kwanza nikushukuru kwa kukubali kuja tufanye mahojiano mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa nchi yetu. Taifa letu lipo na litaendelea kuwepo, na wajibu wetu sisi kama Watanzania wazawa ni kuhakikisha kwamba tunazungumza mambo ambayo yanaelekea kujenga na kustawisha taifa letu, hususan mambo mema anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Lakini wakati huo huo tunazungumzia baadhi ya watu wanaopozi Mheshimiwa Rais, kujaribu kuwafanulia na kuwaeleza ni kwa namna gani serikali ya rais wetu inafanya kazi. Kwa majina naitwa mwanaharakati huru Cyprian Majura Musiba, na mara zote nimekuwa nasema mimi nikiwa naongea hapa siongei kwa niaba ya mtu yoyote, siongei kwa niaba ya taasisi yoyote. Naongea kwa niaba yangu na familia yangu na kwa niaba ya mapenzi yangu kwa nchi yangu. Na mambo takribani mawili tu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na mtu anayejiita Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini la pili, nitajaribu kuwakumbusha ndugu wa Tanzania wenzangu mambo muhimu ambayo ameyafanya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika taifa letu la Tanzania. Mambo muhimu tunawakumbusha tu, maana yapo na yanaonekana, lakini sisi wajibu wetu ni kuwakumbusha wale wanaosahau, hususan wewe kama ukiwa mpinzani ama ukiwa mwananchi ambaye pengine hujafahamishwa mambo gani ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya. Kwa kwanza, Mtanzania mwenzangu na ndugu yangu popote pale ulipo, nimefuatilia hotuba ya Mheshimiwa Tundu Lissu alivyobadilisha mwelekeo wa kuchukua fomu kutoka kuwania makamu mwenyekiti wa chama chake na kuelekea kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya mwenyekiti katika chama chake. Lakini wakati anakwenda kuchukua fomu leo hii amezungumzia mambo kadhaa. Na moja jambo kubwa, Watanzania wenzangu, ni namna alivyotoa malalamiko yake kuhusiana na kwamba kuna watu wanafikiria kumfanyia hujuma katika maisha yake na katika uhai wake kipindi hiki kwenye uchaguzi wa chama chao. Lakini mbaya zaidi, amefikia katikati ya maelezo yake akiwa na recall ama na review baadhi ya matukio kadhaa yaliyofanyika huko nyuma, anatuhumu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwamba walifanya hivi, wanasema hivi, wanafanya hivi, wanasema hivi. Jambo ambalo nawatahadharisha ndugu wa Tanzania wenzangu. Mara nyingi Tundu Lissu na baadhi ya wapinzani wamekuwa wanawatuhumu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa sababu wanajua wao hawana mtu wa kujibu. Hiyo ndio shida tu, kwamba unaweza ukawatukana sana vyombo vyetu, ukawadhalilisha, ukawafanya hivi, hawana mtu wa kujibu. Na hususan idara yetu ya usalama wa taifa na hata jeshi letu la ulinzi la wananchi wanawaonea wakijua kwamba hata tukiwaonea, tukiwadhalilisha, tukiwatukana, tukiwachongea, hawana mtu wa kujibu. Sasa mimi ni Mtanzania wa kawaida, sina cheo chochote kwenye hivi vyombo vyetu na wala sijawahi kutamani. Lakini ifikie kipindi, wananchi wenzangu, kila jambo analolizungumza Tundu Lissu kuhusiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tafakari mara mbili, jiulize mara mbili.
Umezaliwa lini? Leo na miaka mingapi? Na uko salama kwa ajili gani? Kwa sababu ya vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Nchi hii, nawakumbusha jambo moja. Kama idara ya usalama wa taifa ama jeshi la usalama wa taifa lisingekuwa linafanya kazi yake vizuri, tusingekuwa hapa. Jeshi letu la ulinzi la wananchi wa Tanzania lisingekuwa linafanya kazi vizuri, tusingekuwa hapa. Hayo majeshi yamefanya kazi kubwa sana Tanzania tangu tulipopata uhuru chini ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Amani Abedi Karume, muasisi wa taifa la Zanzibar. Walitengeneza majeshi yetu vizuri, wakayawekea misingi, wakayawekea miiko, na leo nchi yetu ndo kama unavyoona tunaishi vizuri, tunasabaiana vizuri. Kuna wanaokwenda Zanzibar wanafanya shughuli zao, kuna wanaokuja bara wanafanya shughuli zao, kuna kuoana humo ndani kwamba huyu Mkuria anaenda kumuoa Mzanzibari, Mzanzibari anakuja kumuoa Mkuria, Mjita anamuoa Mngoni, Mngoni anamuoa Mkojani. Leo tuko salama, hatusikii mabomu ya kilia. Unatoka nyumbani kwako asubuhi unakwenda kutafuta riziki mitaani, hausikii bomu, hausikii hili wala lile, kama taifa ya wenzetu tuliyoyazoea huko Somalia, DRC Congo, mashariki ya Kivu kule kuna shida. Lakini huwa mimi nasikitika na huwa sipati jibu. Kila mtu akitoa hotuba yake lazima atuhumu vyombo. Kila akitoa hotuba yake lazima atuhumu vyombo. Haiwezekani. Na kwa sababu vyombo vyetu viwili nilivyovitaja hivi, idara ya usalama pamoja na jeshi la wananchi, mara nyingi huwa sio waongeaji, wanatuhumiwa sio waongeaji. Lakini lazima tuwepo watu wananchi ambao tuna mapenzi mema na vyombo vyetu hivyo, tunajua umuhimu wa vyombo vyetu hivyo, lazima tuwasemee na tuwatetee. Kwa sababu Tundu Lissu akiwa na vituhumu, akiwa anaongea, akiwa na tuhumu, wananchi wakati mwingine wanaamini kwa sababu wanaona anayoyaongea labda Tundu Lissu, huu ni kweli, kwa sababu wao hawana kawaida ya kujibu. Ndio misingi waliowekewa. Vyombo vyetu si vyombo vya kurumbana na wanasiasa na kwenda kujionyesha kwenye media. Hapana. Ndio maana watu wema kama sisi ambao tuna upendo na nchi yetu, tuna uzalendo na taifa letu, lazima tunapoona kuna watu kadhaa wanataka kuchafua vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, na sisi tunaibuka kuvitetea, kuvilinda na kuvisemea. Na sio kwamba wametutuma, hapana. Mimi hapa sina mahusiano yoyote na idara ya usalama, sina mahusiano yoyote na jeshi la wananchi, sina mahusiano yoyote na jeshi letu la polisi. Lakini mimi wajibu wangu ni kupinga shutuma ambazo hazina msingi, hazina uthibitisho, hazina mwelekeo, na wakati mwingine mwelekeo wake ni kutaka kuvidhoofisha vyombo hivi, na ukisha vidhoofisha hivi vyombo, maana yake taifa letu litabaki uchi. Hatuwezi kukubali vyombo vyetu vibaki uchi kwa sababu ya wanasiasa wenye roho na uchu wa madaraka. Tundu Lissu, nani akushambulie brother? Ulishambuliwa na baadhi ya watu tulioji. Ulishambuliwa, tuliona, tulishuhudia. Jambo moja kubwa ambalo na wananchi pia lazima muwe mnaoji. Dereva wa Tundu Lissu hakupata kujeruhiwa hata mara moja. Dereva wake Tundu Lissu alikaa upande ambao ndiko risasi zilikopigwa, lakini yule dereva alitoka hana majeruhi hata moja. Watu kama Watanzania tuna haki ya kuhoji.
Inakuwaje Tundu Lissu aumie alafu dereva wake atoke salama? Na kitu kibaya zaidi, dereva wake akatoroshwa Ubelgiji, yuko Ulaya. Alitoroshwa na chama cha Chadema, alitoroshwa. Ukiwaambia kwamba kesi ya Tundu Lissu shahidi namba 1 ni dereva, mrudisheni aje alisaidie jeshi la polisi, wanakwepa, hawajibu. Na Tundu Lissu akiwa anaulizwa na waandishi wa habari aelezee lile tukio lilikuwaje, kwa nini usimlete dereva wako aje awe shahidi namba 1 ili jeshi la polisi, kwa sababu lipo kwa mujibu wa sheria kufanya uchunguzi, lianzie hapo. Anakwepa, hajibu. Anamwambia polisi, mkamchukue wenyewe. Wewe ndio uliyempeleka Ulaya, wewe ndio uliyemfanyia mipango kuwa mkimbizi Ubelgiji. Basi yeye anasema nyinyi si mnashirikiana kimataifa, tumieni Interpol waende wakamkamata wamlete hapa. Kwa nini? Kwa nini Tundu Lissu na chama cha Chadema kila wakiulizwa habari ya dereva wanakimbia? Kwa hiyo wananchi wakati mwingine mwe mnatafakari, sio kila jambo analolisema Lissu au Chadema kwa sababu ni wapinzani na nyinyi mnakamata. Hapana. Taifa letu hili lazima tutafakari kila jambo linalosemwa, tulitafakari. Yaani haiwezekani eti leo hii askari wa chombo cha ulinzi na usalama aje afanye tukio kama lile kwa maslahi ya nani? Haya, anasema alishambuliwa, lakini alienda Ulaya akatibiwa, akaja akagombea urais hapa. Alikaa mwezi mmoja kama sio miwili Tanzania. Anatembea maporini, anatembea barabarani, anatembea popote katika nchi, hakuna mtu aliyemgusa Tundu Lissu. Sasa walikuwa na harakati za kumchafua huyu aliyepita, wanataka kuanza harakati za kumchafua Rais Samia. Hatuwezi tukakubali. Yaani wapinzani wana mawasiliano na baadhi ya watu Ulaya na wazungu. Kila siku nimekuwa nasema mipango yao ni kuiona Tanzania inaangamia kama vile nchi zingine zote kwenye kanda ya SADC zilivyoangamia na baadhi zinaelekea kuangamia. Tanzania tuko imara tu kwa sababu Mungu alituumba kama taifa teule. Tanzania ni taifa teule. Wanapambana sana kutaka kulisambaratisha, lakini inashindikana. Tundu Lissu lazima waambie watu Chadema pale kuna minyukano kati ya Mbowe na Freeman Mbowe na makamu wake ambaye ni Tundu Lissu. Minyukano hiyo, kwa nini nasema kuna minyukano? Kuna minyukano ndani ya mitandao ya kijamii. Tundu Lissu ana watu wake, Freeman Mbowe ana watu wake. Kwa mfano, Yeriko Nyerere, Boniface Jacob au alimaarufu Boniai, Martin Maranja Masese, hao piga ua ni Freeman, Alikael, Mbowe na Kigaira ndani hapo, kina Kigaira wako ndani hapo, kina Susan Lyimo wako ndani hapo, wako upande wa Mbowe. Tundu Lissu ana watu kama kina Maria Sarungi wako huko nje, wako watu pale kwa Tundu Lissu, vijana vijana kama kina Fredi wale. Ukiangalia minyukano inayopiganwa kati ya wafuasi wa Mbowe na wafuasi wa Tundu Lissu, na ukitafakari na kuichambua, kwa nini Tundu Lissu anakimbilia kwamba serikali inataka kufanya jambo, na kwa nini asiseme ile minyukano yao ya wenyewe kwa wenyewe ndio ambayo inataka kumletea shida? Amereview habari ya Chacha Wangwe. Bro, nani asiyejua kwamba Chacha Wangwe haikuwa serikali? Unajua Chadema mule, kitu ambacho Chadema mnajisahau, hamjui kwamba ndani yenu humo Chadema pia kuna watu hawapendi mnayoyafanya, kwa sababu ni Watanzania wenye nia njema, wenye mapenzi mema, wanachukizwa na mnayoyafanya. Kifo cha Chacha Wangwe kina maswali makubwa hadi leo. Lakini Tundu Lissu anataka kukwepesha ajali ya Chacha Wangwe Na chama chake anataka kuisukumia mzigo serikali. Hapana, sio kweli. Kifo cha Chacha Wangwe kina walakini, na kama ile familia yake wangekuwa na ni wanasheria, na mimi nawashauri watoto wa Chacha Wangwe wana akili, ni wanasheria lakini pia wana akili. Kila jambo linalosemwa kuhusu baba yenu mtafakari, mlichambue na mliangalie. Kifo cha baba yenu Chacha Wangwe hakikuwa kifo cha kawaida, na hata serikali haikuhusika hata kidogo. Na ni baada ya tamko tu, lile tamko la kutaka kugombea nafasi ya chama fulani. Kuanzia dereva wa Chacha Wangwe alivyotoka nyumbani kwake akaenda kumchukua Chacha Wangwe na mpaka ajali ilipotokea, na dereva wa Chacha Wangwe si alifungwa. Si alifungwa yule Mangi yule. Yule Mangi si alifungwa na alishatoka. Sasa Tundu Lissu asipende kila jambo analofikiria yeye kichwani anaisukumia serikali. Na mipango yake ambayo mimi nimeiangalia ni kutaka kuchafua vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa wananchi na mbele ya jamii, vyombo ambavyo vina sifa ya kipekee katika taifa letu. Kama taifa hapa tulipofikia ni kwa sababu ya imani ya raia na wananchi walionayo kwa idara yetu ya usalama wa taifa, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na hata polisi. Mle polisi kuna watu wachache tu, kama ambavyo kwenye familia unaweza ukawa na watu wachache, una watoto watano, mmoja akawa mweu, akawa mvuta bangi, utamkataa kwamba sio mtoto wako. Kwa hiyo hata ndani ya jeshi la polisi, sio kwamba jeshi la polisi halifai, sio kweli. Jeshi la polisi linafaa na linafanya kazi nzuri, lakini kuna askari wachache tu, kama ambavyo kwenye familia yako pia inaweza ikatokea hiyo. Tusilihukumu jeshi la polisi negatively kwa sababu ya mtu mmoja tu. Jeshi la polisi, askari wetu hawalali usingizi, wanakesha kwa sababu ya wewe Mtanzania, wanakesha kwa sababu ya wewe Tundu Lissu, wanakesha kwa sababu ya chama chenu, wanakesha kwa sababu ya Freeman Mbowe na viongozi wote wa Chadema. Polisi hawalali kwa sababu ya nyinyi wapinzani. Leo mko salama, lakini wakianza kuwachambua wapinzani mmoja baada ya mwingine, jeshi la polisi, na madhaifu yenu yaliyopo kwenye vyama vyenu na mambo yenu ya hovyo wakayaweka hadharani, wananchi hawataamini mambo yanayofanyika kwenye vyama vyenu. Kwa hiyo mnapokuwa mnanyoshea vidole vyombo vyetu, mjiangalie na nyinyi Chadema hapo ndani hapo kuna mambo gani? Yaani ninachokuambia ni kwamba kwa mfano Boniface Jacob, ulikuwa mlinzi wa Mbowe. Wewe ulikuwa kama mlinzi unayekaa nyuma pale kwa Mbowe enzi hizo. Leo wewe unauza mayai, ni tajiri. Umeelewa? Kuna watu ambao mlikuwa mnauza mahindi, leo mnaendesha magari. Mko ndani ya Chadema hapo. Vyombo vyetu vyenyewe vikitoa hadharani madhaifu yenu kama chama, kama ambavyo nyinyi mnatuhumu jeshi la polisi, polisi nao wakaamua kutoa tuhuma zenu nyinyi mnaoyafanya, wananchi watashangaa. Kwa hiyo Tundu Lissu, usisingizie watu kwamba eti kuna watu wanataka kukuua. Wakuue kwa sababu gani? Yaani wewe Tundu Lissu una athari gani kwa nchi? Una athari gani kwa taifa letu sisi? Au wewe una athari gani kwa Rais Samia? Mheshimiwa Rais Samia, ndugu wananchi, ndio maana nawaambia wakati mwingine mwe mnatafakari kila anayoyasema Tundu Lissu. Serikali hii ya awamu ya 6 ndiyo iliyokutana na Tundu Lissu Ubelgiji, na picha zipo. Tundu Lissu akatoa masharti kwa serikali hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia. Moja ya masharti ambayo Tundu Lissu aliyatoa, kuachiliwa kwa Freeman Mbowe. Chadema kulikuwa na wafungwa wa kisiasa wanaojiita wafungwa wa kisiasa 400. Rais Samia akawaachia wote huru.
Tundu Lissu akatoka Ubelgiji akarudi Tanzania, anafanya siasa zake. Mheshimiwa Rais Samia akaruhusu mikutano ya hadhara. Mheshimiwa Rais Samia akaruhusu maandamano. Mheshimiwa Rais Samia akawapa ruzuku zao Chadema ambao walikuwa hawachukui. Na tuna taarifa hata mwenyekiti kupitia mabenki kadhaa fedha aliingiziwa. Alikuwa na malalamiko mengi kuhusu sijui nilinyang'anywa hela, bla bla nyingi. Stahiki zake zote mwenyekiti alipewa, mwenyekiti wenu wa chama. Kwa hiyo wakati mwingine mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Samia, Chadema wanapaswa kumshukuru rais kwa aliyowafanyia kwa kipindi kifupi kabisa. Tundu Lissu hivi kama wangetaka kukuua jamani, si wangekuwa wakati umekuja kufanya kampeni 2020, si ulikuwa unazunguka maporini huko, ndio wakuue leo kwa lipi? Una athari gani kwa taifa watu wakuue wewe? Yaani wewe Tundu Lissu, nilichokigundua ndugu mwandishi wa habari unanitazama wewe na wananchi wanaonitazama, Tundu Lissu anajaribu kutafuta kura kwa huruma, na ili wananchi wamuonee huruma wa Chadema, wale wanachama wa Chadema, maana sio wananchi, ni wanachama wenzake wa Chadema ambao ni 1200 wapiga kura. Maana mkutano mkuu wa Chadema ni watu 1200 tu ndio wanapiga kura, na katika wale ukienda kwenye viongozi karibu wa kanda wote robo tatu ni Freeman Mbowe kanda. Ukienda kwa viongozi wa mikoa karibu 1/3 ni Freeman Mbowe. Kwa hiyo Tundu Lissu anachofanya anawaprovoko wananchi, anajaribu kutafuta huruma kwamba mimi nataka kushambuliwa, nataka kuuliwa, sijui ili wamsingizie Mbowe. Na kwa mtu mwenye akili lazima itafakari pia hiyo kauli ya Tundu Lissu. Kwa nini anapozungumzia kutaka kushambuliwa anasema anamtaja Freeman Mbowe? Kwa nini asimtaje Kigaila? Kwa nini asimtaje Lema? Kwa nini asimtaje Wenje? Why? Na kwa nini anamtaje Freeman Mbowe? Kwa mtu mwenye akili lazima utafakari kwa kina. Inawezekana ndani ya grupu la Tundu Lissu, ndugu mwandishi na ndugu wananchi, kuna watu wameshamwambia take care about huo upande mwingine, kuwa mwangalifu na upande unaopambana nao ndani ya chama chako. Kwa hiyo anatumia siasa ya kutaka kuisingizia serikali, lakini kumbe taarifa alizonazo zinatoka kwenye chama chake, kwamba pengine wanataka kumsuu upande mwingine, siutaji jina. Sasa kwa sababu akihitaji serikali, si ndio wananchi watakimbia kumuonea huruma? Lakini kwa mtu aliyesoma Cuba, sisi tuliosoma Cuba sisi tunajua hiyo ni nini inaendelea hapo, kwamba serikali, kwamba eti Tundu Lissu kuna mtu yuko serikali, hayuko serikali, kamtaja na akaenda mbali zaidi akasema kuna mtu mkubwa, si kiongozi wa serikali, amemtafuta sana, akaenda kumpa taarifa kwamba kuna watu ndani. Sasa ndani wapi? Eti wanataka kukufanyia hujuma wewe katika maisha yako. Yaani huyo mtu anamdanganya tu. Alikuwa anamdanganya. Lakini anasema wanataka wamsingizie nani? Mwenyekiti wake. Kwa tuliosoma Cuba ni ujumbe unatoka kwa Tundu Lissu unakwenda kwa mwenyekiti wake na genge lake lote. Kwa hiyo Tundu Lissu yawezekana akawa anazunguka, anatumia serikali kuilaumu serikali, lakini upande mwingine kumbe anafikisha ujumbe kwa mwenyekiti wake kwamba bwana oya, sio kaniletea shida bwana, mimi na taarifa fulani. Kwa tuliosoma Cuba tunajua tunajua. Lakini mimi siamini kama kwa serikali hii ya Samia, uungwana wa Rais Samia alionao na utu wake na hekima yake, hawezi kufikiria jambo kama hilo. Na tuhuma nyingi wanakuwa wanamsukumia rais ni za kutunga tu. Hivi leo rais ana mambo mangapi? Aje amtume mtu kwamba naenda kampige risasi yule mwandishi. Yaani rais anaweza kufanya hivyo?
Kwa hiyo wana plani ya kutaka kumchafua rais wetu na serikali yake na kuharibu taswira ya taifa letu kwa sababu za kisiasa na kwa sababu ya uchaguzi wao ndani ya Chadema. Ndugu mwandishi, mimi nakwambia ukweli. Rais Samia amewafanyia mambo makubwa sana Chadema. Sana. Mengi tu. Wapambane na hali zao kwenye uchaguzi wao huo. Kama Tundu Lissu anaona Mbowe ana nguvu, apambane na hali yake huko. Aache kutaka kusingizia serikali na vyombo vyake kwamba wanataka wanamfuatilia siku kumfanya nini. Mimi Tundu Lissu narudia tena kusema, sioni kama ana shida yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumfanyia lolote Tundu Lissu. Hakuna. Tundu Lissu hana athari yoyote. Hana. Hana, yani serikali imuogope kwa kitu gani? Kwa sababu 90% akiongea ni kutukana. Yaani kwamba yeye wananchi wampende kwa matusi. Kwamba ukitukana sana wewe ndio unaonekana unajua siasa. Unajua siasa mbali na kuwa mwanaharakati, lakini siasa inahitaji utulivu mkubwa sana. Siasa inahitaji utu, hasa unapokwenda kutoa maamuzi yenye interest kwa nchi. Unapokwenda kutaka kufanya tukio kubwa, cha kwanza lazima muombe Mungu, cha pili akusaidie, cha pili lazima uweke mbele hekima na busara na utu na ubinadamu. Yaani unapotaka kufanya jambo lazima utafakari mara mbili. Lakini pia lazima uangalie sheria na taratibu kwamba nikifanya hivi ni athari gani itatokea kwa wananchi ama kwa taifa, niamue au nisiamue. Kwa hiyo Tundu Lissu lazima awe, mimi kwa mtazamo wangu namuona ni mtu wa kawaida, ni mtu anayetukana tu. Sasa asitake kusingizia watu kwamba nani anataka kumuua. Hakuna mtu ana mpango wa kusema eti anataka kumuua Lissu. Kwa lipi? Lissu watoto wake wote ni raia wa Marekani. Yaani yeye ana plani kuhamasisha maandamano na vurugu, watoto wake wako Marekani na ni raia wa Marekani. Anasema anakuja kuwatetea Watanzania wakati watoto wake wako Marekani. Afadhali hata mwenyekiti wake Mbowe, tuliona hata dada mmoja mtoto wa Mbowe yule wa kike aliandamana na baba yake, na hata yule mke wa Mbowe naye aliandamana na mumewe, na wakati wa mbaroni wote, angalau hata hao. Sasa wewe unasema kwamba wewe unataka kuwa mwenyekiti wa Chadema, lakini unatafuta huruma. Kila siku ni matukio tu, utasikia nilishambuliwa, mara nilipigwa risasi 12, mara natembea na risasi kiunoni. Kuna watu leo hawapo kina Dr. Mvungi, kwani hawana watoto? Dr. Mvungi yupo? Sana mke aliacha mke na watoto. Ulimboka, Dr. Ulimboka, si alishambuliwa yule? Unamsikia Dr. Ulimboka anaongea ovyo ovyo. Hakuna mtu anayependa matukio hayo, tunayapinga kwa 100%. Na mimi ni sehemu yao, kwa sababu na mimi na familia. Lakini mimi ninachoweza kusema ni kwamba rais huyu Samia Suluhu Hassan amemfanyia makubwa sana Tundu Lissu binafsi. Na kuna kauli aliitoa kwamba alishalipwa haki zake zote. Samia kamlipa Tundu Lissu haki zake zote, kwa taarifa yako. Lakini bado anataka kumwataki. Anataka kuichafua serikali nje ya nchi. Utakumbuka alienda kufungua kesi ya ile kampuni. Anaona maji yanakwenda shingoni, amebadilika. Baadaye waandishi kumuuliza kwa nini umetoka kuchukua fomu ya makamu mwenyekiti ukaachana nayo, sasa unataka ya mwenyekiti. Waandishi nao wanacheka cheka tu. Si wangemuuliza kwa nini umebadilisha gia angani, ukatoka kwenye makamu mwenyekiti ukaja kwenye mwenyekiti. Sasa kwa sababu anaona mitandaoni mule group la Boniai kina Martin Maranja Masese na kina Yeriko Nyerere wanamshambulia Tundu Lissu kweli kweli mitandaoni huko. Yeye kabaki na mtu mmoja anaitwa Fred na Maria Sarungi. Maria Sarungi yuko Ulaya. Wafuasi wa Tundu Lissu wote wako nje. Wanamchochea, wewe fanya, wanamchochea. Wakati wao wako nje kwa Trump, wengine wako wapi huko wakimbizi. Kwa ndugu mwandishi, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mama Samia Suluhu Hassan amemsaidia sana Tundu Lissu binafsi, Na kwa huruma zake binafsi. Tundu Lissu anapaswa kumshukuru Rais Samia na serikali yake. Amemfanyia mambo mengi sana.